Tatu.
Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Mungu mwema.
Namshukuru Mungu sana.
Ah, nimefurahi sana ndugu yangu, napata ninapokuona kweli Mungu yupo.
Ndio. Ah, kweli Mungu yupo.
Unaonaje na faida ya wokovu sasa?
Kwa mimi namshukuru Mungu.
Eh, ndio.
Yaani cha kwanza mimi namshukuru Mungu sana. Kweli Mungu yupo.
Eh, eh,
Mimi mpaka leo nipo hivi. Mtu mwenyewe nilikuwa sieleweki, nilikuwa nakunywa pombe, nalala mitaloni, wananiokota, wananibeba mpaka nyumbani, matusi, wananivua nguo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa kubadilika hivi.
eh. Ndio.
Mpaka mnavyoniona hivi, unavyoniona hivi.
Eh, eh,
Yaani namshukuru sana Mungu kwa sababu ni injili ambarikiwa Mwakipesile.
ndio.
Mamangu Salome na babangu Mwakipesile na mtumishi Robert na mama Salome. Mungu abariki sana. Haruni, mtumishi Haruni, Mungu abariki sana. Kwa wokovu Mungu abariki.
Kweli kabisa. Ah,
Na hiyo hicho wanachokitoa kidogo, mimi nasema Mungu awazidishie.
ni mwenyewe nashukuru sana kwa Mungu kwa hatua wenyewe iliyofikia hapo, kwa sababu
Sogea
Kweli kweli.
nilikuwa kwa hali yenyewe nilipokutana naye kipindi kile miaka ile mpaka saa hizi nadhani ndio ungekuwa kichaa.
Ndio. Kweli.
Kama sio kichaa basi mdogo wangu, yani ndio ungekuwa sijui ungekuwa na hali gani.
Yaani mimi acha.
Mwenyewe pia tunamshukuru Mungu kwa babangu Mwakipesile, babangu Robert, kwa mamangu Salome, kwa wote jumla hapa Kikosi Kazi walivyotupokea na mpaka leo bado tuko na kushika na imani kama hii. Tunamshukuru sana Mungu sababu bila wenyewe hao sisi mpaka leo tulikuwepo hapa.
Sana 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 sana.
Sababu maisha yetu yalivyokuwepo yalikuwa ni bara ngapi. Sasa hata jamii yenyewe ishatukataa, lakini kwa Mungu huku tumekubalika na tunaeleweka mpaka leo tuna imani hii na tuwezi kuiacha imani kama hii.
Ndugu wenyewe tu. Kweli. Ah, ni kweli.
Mungu hawabariki. Amen.
Amen, amen, amen.
Leo mnanyuka na suti watumishi.
Ndio, ndio.
Yaani mpaka tunapanda suti hivi.
Wewe.
Hali ilikuwa sio
Ah. Hii hali acha baba. Nilikuwa nimekonda sasa hivi kidogo hata mwili upo, afya ipo.
kwa Mungu huku,
Na badi hivi.
Watumishi mnakorea.
Ah, Mungu.
kwa Mungu raha sana.
Kwa kweli.
Kwa Mungu zuri.
Futa la mzee hilo.
Yaani wanasema kwa Mungu eti wanasema eti yaani tunabadilika kutokana nini na wale kwa tumetoka kule kwa sababu walikuwa ni makundi ya uwe.
Hiyo kazi ya Mbarikiwa hiyo.
Kazi ya Mbarikiwa.
Kazi ya Mbarikiwa hiyo.
Kwa hiyo vijana wake wanapotuona, kurudi nyuma ni ngumu sana.
Amefanya kazi kubwa sana kubadili ufahamu wa jambazi, wa mlevi.
Sana sana sana. Sana. Hatari.
Hatari sana kuachana na pombe, kuachana na sigara, kuachana na ulevi na bangi zote mpaka
Tuna bangi.
Kama Frank wewe ndio ulikuwa na Rasta man wewe.
kuwa kama yaani ndugu yangu huyu alikuwa asikii.
Mtu kwa rasta, mimi mtu ndumu nyota.
Lakini leo hivi watu wakikuona wanaweza kujua umezaliwa kwenye familia za kirokole.
Ah, kumbe hamna.
Haya bwana.
Mungu mwema,
Mungu mwema.
Amina, amina, amina.
Mungu mwema. Basi sawa ndugu yangu, tunamshukuru.